Karibuni ndugu watazamaji wetu tena katika channel yetu. Asanteni sana kwa kuendelea kusubscribe na heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka mpya 2018. Karibuni sana. Basi leo nataka tuongelee umuhimu wa supu. Umuhimu wa supu ya makongoro. Kwa Kiingereza wanaita bone broth. Bone broth au umuhimu wa supu ya makongoro. Je, unajua kwamba supu ya makongoro inaweza kutumika kama dawa? Haya, kama ulikuwa hujui basi leo nataka nikuelezee umuhimu wa supu ya makongoro. Siongelei supu ya nyama, naongelea makongoro kwa sababu unahitaji kitu kutoka kwenye ile mifupa. Kuna kitu kinaitwa collagen. So unahitaji kile kitu. Kwa hiyo unapochemsha ile mifupa kwa muda mrefu inarelease ile collagen, na ndio ile ambayo inaleta umuhimu au inaleta umuhimu katika afya ya binadamu. Kwa hiyo supu ya mifupa inaweza kuwa ni supu ya wanyama kama mbuzi, kama ng'ombe, lakini pia inaweza kuwa supu ya kuku wa kienyeji. Usitumie kuku wa kisasa wenye ambao wamechomwa hormones mbalimbali, wale hawafai. Badala ya kukuletea faida atakuletea hasara. Kwa hiyo bone broth ina umuhimu sana. Supu ya makongoro, supu ya mifupa ni muhimu sana. Kama ulikuwa hunywi, anza kunywa leo na utakuja kueleza na kuona faida zake kubwa. Kama wewe ni mgonjwa, ni wale watu ambao unasumbuliwa na maradhi ya hapa na pale, basi kuanzia leo anza kunywa supu ya mifupa au supu ya makongoro. Kama wewe una matatizo ya kiafya, afya kinga zimeyumba na nini, anza kunywa ile supu ya mifupa. Itakurahisishia sana, yani itakuboost immune na energy mpaka utashangaa. Kwa kuna umuhimu sana. Leo nataka niwaelezee kidogo faida za supu ya kongoro. Ninaposema supu ya kongoro simaanishi sasa supu ya kongoro na chapati. Namaanisha supu kama supu ilivyo ya kongoro. Tena unatakiwa wakati wa kuinywa unatakiwa utoe mafuta yote. Ningeshauri kama unaweza upike mwenyewe nyumbani kuliko kula kwa mamalishe au restaurant, lakini kama huna nafasi pia unaweza ukanunua, lakini wakati wote kumbuka kuengua yale mafuta yaondoe kabisa, ibakie supu yenyewe. Ile ndo ambayo ninaiongelea. Kwa hiyo bone broth au supu ya makongoro ni vitu gani? Ni ile supu ambayo inatokana na kuchemsha mifupa au nyama ya mfupa, au mifupa ya kuku au mifupa ya ng'ombe au mfupa wa mnyama yoyote. Kama ni kuku basi utachemsha miguu, kichwa, utachemsha shingo. Kuna watu wanatupa, usivitupe vile. Baada ya kuvitupa basi chemsha miguu, chemsha shingo, chemsha kichwa, pata ile supu, alafu hata hivyo vingine ukivitupa, lakini pata ile supu kunywa, basi ina faida kubwa sana mwilini. Wanasema bone broth ina vitamini, ina minerals na amino acids nyingi sana ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya afya ya binadamu. Ina madini kama phosphorus, ina magnesium, ina calcium ambayo ni muhimu sana kulingana na kisayansi. Afya ya binadamu inalala hapa, inalala tumboni kwenye gut. Kwa hiyo huku kwenye gut na kwenye liver, ndo hasa liver ni maini, ndo hasa afya ya binadamu. Ukiviharibu hivyo, manake ni kama umeudhoofisha mwili wote. Kwa hiyo siku zote uwe makini sana wakati unakula na wakati unakunywa. Kwa hiyo make sure huli vitu ambavyo ni hatari kwa maini na huli vitu ambavyo vitahatarisha afya yako. Najua hii ni challenge kwa sisi wote, bado tuna struggle, lakini kwa kadri tunavyoendelea kujifunza ndo kwa kadri ambavyo tunaendelea kufanya marekebisho na changes. Kwa ile supu ya kongoro inaleta vitu gani? Wanasema ile supu ya kongoro kwanza ina boost immune kwa sababu ina madini mbalimbali. Ina increase good bacteria, inaleta wale bacteria wazuri Kwa hiyo itakusaidia kuimarisha afya ya mwili kwa ujumla. Inasaidia joints. Kama una matatizo ya kuumwa mifupa, mifupa inashika, misuli, basi pendelea kunywa kila siku supu. Baada ya kunywa chai na mamikate na nini ambavyo sio vizuri, mikate, wanga wa wheat, wanga wa ngano kwa kweli ni tatizo, tutakuja kuongelea siku nyingine. Kwa hiyo baada ya kula vitu ambavyo ni heavy asubuhi, basi pata zako supu nzuri ya kongolo, kunywa ya kutosha. Yaani utajisikia vizuri, siku nzima itakuwa murua. Kwa hiyo itakusaidia, utashangaa tu mpaka muscles zinaachia, huna tena matatizo ya mifupa, kwa sababu ile ina minerals kutoka kwenye ile mifupa, kwa hiyo itakusaidia. Kwa hiyo inasaidia kurekebisha gut kama nilivyosema, inarekebisha bakteria ambao wako tumboni, ambao ni muhimu sana. Mwili ukizidiwa na bakteria wabaya, ndo unapata matatizo mengi, ma infection, afya inaanza kuzorota kwenda chini. Lakini ukiimarisha mwili, ukiimarisha bakteria wazuri kwenye gut, kwenye tumbo, hapo ndo utaona na afya nzima ya mwili inaimarika. Kwa hiyo supu ya kongolo yenyewe itakusaidia kuimarisha afya ya tumbo. Pia inasaidia wrinkles. Kwa watu ambao tunaelekea kwenye umri wa kuanza kupata wrinkles, that's true. Ina collagen, na ile collagen yenyewe ndio inasababisha, inasaidia kusoften skin na kusababisha unaendelea kuonekana kijana kwa muda mrefu. Siku zote toa mafuta ya kongolo. Toa mafuta yale ya juu, ibakie supu yenyewe ya maji, na hakikisha umeichemsha kwa muda mrefu kwa kadi iwezekanavyo na kwa moto mdogo. Kwa ipike kwa moto mdogo mdogo kwa muda mrefu hata masaa kadhaa. Kwa ile supu ya mwisho utakayopata ndo ambayo ina thamani sana kwa afya yako. Pia vile vile inasaidia kwa ajili ya hair kama nimeshasema, inasababisha nywele na skin na ngozi kwa ujumla, ina boost energy. Ukiamka asubuhi, baada ya kula vitu ambavyo vitakuletea energy iwe ya chini, yani ina boost. Unajua mwili ni hivi, system ya digestion ndo ambayo itakusaidia either uwe na energy ya kutosha au energy iwe chini. Kama unaufeed mwili too much, unaupa vitu ambavyo ni vizito, maanake unaufanya mwili unafanya kazi sana, na hivyo mwili unachoka, na hivyo unajikuta mwili mzima we mwenyewe pia unakosa energy. Lakini ukianza kuupa mwili nafasi, tutakuja kuongelea siku nyingine faida za kufunga na kuacha kula au kupunguza milo, kula mara moja au mara mbili kwa siku, inasaidia sana unapopumzisha mwili wote. Baada ya kula chakula kizito, ukinywa tu ile supu ya kongolo, basi utajikuta mwili unapata nguvu, kwa sababu mwili hauna kazi sana ya kusaga vyakula vingi. Unaona? Pia anasema hii bone broth inasaidia kwenye better sleep, kwa sababu kuna amino acid mle. Kwa hiyo kama una matatizo ya kupata usingizi, anza kutumia supu mara nyingi kwa kadri uwezavyo, itakusaidia sana kupata usingizi wa kutosha. Inasaidia kudetoxify liver na digestion system. Kama nilivyosema, afya ya binadamu imelala katika hayo maeneo, imelala kwenye liver, imelala na digestion system. Ukizivuruga hizi sehemu mbili ni tatizo. Kwa hiyo itavuruga system nzima ya mwili, na ndo hapo mwili utaanza kushambuliwa na magonjwa. Kwa hiyo hii pia bone broth au supu ya kongolo yenyewe ina detoxify liver, inasafisha liver, inasafisha system nzima ya digestion. Kwa lugha nyingine, utakuwa umeusaidia mwili kwa ujumla. Kwa hiyo kama ulikuwa hujajua faida za supu ya kongolo, anza kula sasa na ule kwa kadi uwezavyo. Na kama ulikuwa unatupa miguu ya kuku, kama ulikuwa unatupa miguu ya kuku na shingo na kichwa, usitupe, hasa hasa kuku wa kienyeji naongelea. Anza kuvichemsha kwa muda mrefu kwa moto kidogo, pata supu kunywa. Wape watoto supu Kunywa mwenyewe supu. Na kama ulikuwa hutaki kununua nyama ya mfupa, ukienda dukani unawaambia tu, sitaki mifupa, sitaki mifupa, sitaki mifupa. Mimi sitaki uniwekee mifupa. Kuanzia leo anza kusema naomba na mifupa, naomba kilo 1 ya mifupa. Ukishanunua mifupa, nenda zako nyumbani, toa nyama pembeni. Tena ikiwezekana nunua mifupa au muombe wewe busha, sasa una mifupa, akupe mifupa, chemsha mifupa. Ile supu yake ni nzuri balaa. Ni faida kubwa sana sana kwa mwili. Wenzetu huku wanauza hizo supu, ziko madukani kwenye maboksi. Lakini mimi siamini katika hivyo, napenda supu ya kupika mwenyewe. Kwa hiyo mna faida sana kwamba mna hizo supu ziko nyumbani instead of kununua vitu ambavyo viko processed. Kwa hiyo kuanzia leo anza kupendelea kunywa supu ya kongolo, itaimarisha afya ile mbaya. Utakuja kuniambia, utakuja kutoa shuhuda. Asanteni sana kwa kuendelea kunisikiliza. Na nimepata order za watu wengi sana, mnahitaji zile mashine. Zile mashine ziko njiani wapendwa. Ziko njiani. Unfortunately huwa zinachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo wote mlioniandikia nimewajibu, na zikifika nitawajulisha. Maybe hazitawatosha wote, lakini please uwe mvumilivu. Naendelea kuagiza mzigo kwa kadi niwezavyo. Asanteni, Mungu awabariki sana, na nitaweka WhatsApp namba yangu kwa sababu nimebadilisha namba pia. Asanteni, Mungu awabariki. Basi endeleeni kufuatilia channel. Sasa nimekuja kivingine, nitaweka video nyingi zenye manufaa kweli kweli. Asanteni, nawapenda sana. Bye bye.